أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islamu, kwanza kabisa ni kurejesha shukrani za dhati na himdi za dhati kwa anayepasa kushukuriwa na kuhimidiwa, naye ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kutuneemesha, kutuweka, kututungatunga mpaka tukakutana tena ndani ya nyumba yake hii tukufu, nyumba ambayo ndani yake kwatekelezwa ibada za Mola Jalla Jalalu. Tukiwa tuko katika musimu wa Dhulhijja, tukiwa ndugu zangu Waislamu tumetoka katika ibada tukufu, ibada ambayo yaonyesha shiari ya Kiislamu. Yote haya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema alhamdulillah kwa neema mbalimbali alizotuneemesha, na ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi mukazidhibiti namna zilivyo nyingi. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo yaliyokubaliwa kuanzia Mwenyezi Mungu amuumbe Nabii Adam mpaka leo, wamekubaliana dini zote, mila zote na mitume wote kwamba uadilifu ni kitu kizuri. Hakuna dini wala hakuna mila wala hakuna mtume yoyote aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila aliwafahamisha watu wake ya kwamba uadilifu ndio unaosimamisha mambo. Na ndiyo katika Suratul Hadid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza kuhusu mitume, laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizana liyaquma an-nasu bilqisti. Mwenyezi Mungu asema hakika wallahi, laqad arsalna rusulana bilbayinati, tuliwatumiliza mitume wetu bilbayinati, na ubainifu. Wa anzalna, tukateremsha, ma'ahum, pamoja na hao mitume tuliteremsha nini? Alkitaba, tuliteremsha kitabu, wal mizana, Na tukateremsha mizani liyaquma nnasu bilqisti, ili watu wasimame waishi na uadilifu. Baadhi ya mufassirin katika neno liyaquma nnasu bilqisti wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizan, baadhi ya ulama wasema mizani hapa ni uadilifu, baadhi yao wasema mizani hapa ni vipimo. Lakini ukiangalia adala ndiyo msingi aliyokuja nao kila mtumi katika mitume wa Mwenyezi Mungu, ili binadamu watu wanapoishi ala wajhi al-ardhi, wanapoamiliana ala wajhi al-ardhi, waamiliane kwa misingi ya uadilifu. Nini uadilifu, ndugu zangu Waislamu? Uadilifu una taarifu nyingi. Miongoni mwa taarifu zake ni dhiddul jauri, ni kinyume cha ujeuri. Miongoni mwa taarifu zake ni wad'u al-ashyai fi mawadhi'iha, ni kuyaweka mambo katika sehemu zake. Miongoni mwa taarifu zake ni faslu al-hukumati ala ma fi kitabillahi wa sunnati rasulihi, ni linapokuja jambo ulihukumu kupitia kwa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndiyo al-adlu. Al-adlu, ndugu zangu, ni tofauti na al-musawatu, na hapa ndipo mahali mara nyingi sisi Waislamu hula tukachanganya tofauti ya uadilifu na usawasawa. Ni kwamba kuna sehemu ambazo ni kwamba uadilifu lazima kila mahali utungwe, lakini kuna baadhi ya sehemu hakuwezekani kufanya musawati. Uadilifu, ndugu zangu, ni lazima kila mahali uchungwe, lakini kuna baadhi ya sehemu hakuwezekani kufanywa musawati, na kule kutofanywa musawati ndio uadilifu. Na hii ndiyo sunna ya Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim, pamoja na kwamba ni dini ambayo yatufundisha musawati, ni dini ambayo kwamba yatufundisha adili, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo kwamba utaona watu wengine wamepewa daraja kuliko wengine, na kule kupewa daraja baadhi ya watu kuliko wengine, hiyo ndio uadilifu. Takupigia mfano katika Suratul Nisa, Mwenyezi Mungu asema la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darari walmujahiduna fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu alhusna wa faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran 'azima darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafuran rahima. Huwezi ndugu yangu ukamchukua mtu ambaye yuwapigana jihadi katika uwanja na upanga wake wakata makafiri, na mtu ambaye kwamba hakuenda katika jihadi, yuko nyumbani, ni mgonjwa, pengine ni kipofu, pengine ni kiguru. Hawa ndio ulidharar, ni watu wenye madhara ambao wao hawakulazimishwa kwenda kupigana jihadi. Sasa huwezi ukasema yule anayepigana jihadi katika uwanja na yule ambaye kwamba yuko nyumbani ameketi kwa sababu ya dharura hakwenda katika jihadi kuwa thawabu zao ziko sawasawa. La, anayekwenda kupigana jihadi thawabu zake ni nyingi kuliko yule aliyeketi nyumbani. Hauwezi ndugu yangu Muislamu ukasema yule aliyekwenda kupigana jihadi na ametoa senti zake, ametoa mali yake, ni sawa na yule aliyekwenda kupigana jihadi na hakutoa hata shilingi, aliyetoa chake cha mfukoni na akaenda yeye mwenyewe katika jihadi, ana thawabu nyingi zaidi kuliko yule aliyekwenda lakini hakutoa chake. Hii ndio mifano ya Qur'an. Na Uislamu kupanga hivi si maana ya kwamba wale wengine wamedhulumiwa. Hii ndio Ya mirathi, tukisema ya kwamba lidhakari mithlu hadhi lunthayain, mwanamume yuwapata mara mbili ya wanachokipata wanawake wawili, haina maana ya kwamba Uislamu haukuchunga usawasawa. Uislamu umechunga uadilifu. Uadilifu ni mwanamume apate mara mbili ya kile anachopata mwanamke. Sasa mtu anapokuja kusema ya kwamba Uislamu si dini ya musawati, kwa nini mwanamume na mwanamke hawakupata sawasawa? Aelewe ya kwamba katika Uislamu kuna baadhi ya vitu ili kupatikane uadilifu ni lazima kusiwe na usawasawa ndani yake, yule mmoja awe ni zaidi ya mwingine, na hiyo ndiyo al-adalatul ilahiyya. Na aya, ndugu zangu, mfano huu ndani ya Al-Qur'anul Karim ni nyingi. Lau utaangalia utaona vipi Mwenyezi Mungu amefanya uadilifu, uadilifu ambao ndani yake hakuna musawati, lakini ili upatikane uadilifu ni lazima kusiwe na musawati katika watu kama wale. Ndugu zangu Waislamu, uadilifu tunaozungumza katika Ijumaa yetu ya leo, kwanza kabisa ni sifatun ilahiyya, ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa sifa aliyojisifu nayo Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye hamdhulumu mja. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema inna Allaha la yadhlimu shay'a, Mwenyezi Mungu hadhulumu kitu. Katika alhadithu alqudsi Mwenyezi Mungu asema ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, enyi waja wangu, mimi nimejiharamishia dhulma na nimewaharamishia nyinyi dhulma, msidhulumiane. Na miongoni mwa kuonyesha ya kuwa Mwenyezi Mungu ni muadilifu ni siku ya Kiyama, siku ambayo kila mmoja atapata haki yake, mpaka wanyama watapata haki zao. Kwa hadithi ya Bwana Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam, latuaddunna alhuquqa hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarnai yawm alqiyama. Mtume asema siku ya Kiyama haki zitarejeshwa, kila mmoja atamrejeshea mtu haki yake. Mwisho kabisa ataletwa mbuzi ambaye ana pembe na mbuzi ambaye hana pembe. Yule mwenye pembe alimdunga mwenzake kule duniani akamuumiza, zitolewe pembe zile, apewe yule ambaye alikuwa hana pembe, amdunge huyu ambaye alikuwa na pembe, ili tu kupatikaniwe ile kisasi na kupatikaniwe uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Al-adalatu ilahiyya. Waislamu, ndugu zangu, chochote unachokiona ni chako na kimepotea hapa duniani, hakikisha ya kwamba hakitopotea mbele ya Mwenyezi Mungu, bora kiwe ni chako. Chochote ambacho kwamba ni chako, turejelea hii lugha, chochote unachoona kwamba hii ni haki yangu, lakini fulani yuwa ni dhulumu, fulani yuwatumia mabavu, fulani yuwatumia nguvu, fulani yuwatumia kujulikana, fulani yuwatumia, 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 ujue nguvu zake ni hapa duniani, atakudhulumu hapa duniani, lakini haki yako kama hukuipata duniani utakwenda kuipata mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku ya Kiyama, ndugu zangu, hakuna kitakachopotea mbele ya Allah, hata kama ni mithqala dharra, hata kama ni kiasi cha dharra, lazima mwanadamu akilipe kitu kama kile. Ndugu zangu, tunataka tuzungumze uadilifu katika vitu vitatu. Uadilifu ambao sisi binadamu lazima tumfanyie Mwenyezi Mungu, uadilifu ambao kila mmoja katika sisi ni lazima ajifanyie yeye mwenyewe, na uadilifu ambao ni lazima kila mmoja kati yetu awafanyie wenzake. Uadilifu ambao sisi lazima tumfanyie Mwenyezi Mungu ni mmoja, ni kutomshirikisha.
Jambo ambalo kwamba ndiyo msingi wa tauhidi, jambo ambalo kwamba ndiyo msingi wa Uislamu, na mitume wote alayhi salamu waliotumilizwa, msingi waliokuja nao an ta'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu msimshirikishe na kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipanda punda ambaye amechoka choka. Nyuma alikuwa amemweka Muadh ibn Jabal. Mtume yuko mbele ya punda na hapa nyuma ni Muadh ibn Jabal. Wakaenda muda, kisha Mtume akamwita Muadh, ya Muadh. Muadh akamwitikia Mtume, labbaika wa sa'alaika. Mtume akanyamaza, hakumwambia kitu. Wakaenda baada ya muda, Mtume akamwita tena, ya Muadh. Muadh akamwitikia Mtume, labbaika wa sa'alaika. Mtume akanyamaza. Wakaenda mpaka baada ya muda kidogo, Mtume akamwita mara ya tatu, ya Muadh. Muadh akamwitikia tena Mtume, labbaika wa sa'alaika ya Rasulullah. Hapa Mtume akamuuliza swali, akamwambia, hal tadri ma haqqu al-ibadi ala Allahi, waijua haki ya waja kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Ni jambo gani ambalo kwamba waja lazima walifanye kwa Mwenyezi Mungu? Muadh ibn Jabal akamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na Mtume ndio wajuao. Mtume akamwambia Muadh, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, haki ya Mwenyezi Mungu ni watu wa muabudu, ibada ambayo kwamba ni swafi, na hii ndiyo uadilifu. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote, usitegemee chochote asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wakaenda muda kidogo, kisha Mtume akamuita tena Muadh, ya Muadh. Akamwambia Mtume, labbaika wa sa'alaika ya Rasulullah. Mtume akamuuliza, je, wajua haki ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu ni ipi wakati watu wakimwabudu bila ya kumshirikisha? Muadh akamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akamwambia Muadh, ayudkhilahumul janna, watu watakapomtii Mwenyezi Mungu wala wasimshirikishe, malipo yao Mwenyezi Mungu ni awatie peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa pepo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wakati unapomshirikisha Mwenyezi Mungu, wakati unapochukua vitu vingine ukavifanya ni sawa na Mwenyezi Mungu, wakati unapovichukua vitu ukavipa daraja ambayo kwamba anayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue ile al-adlu ma'a Allahi umeikosa. Wewe kwa Mwenyezi Mungu hujamfanyia uadilifu. Uadilifu wa mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu ni kumwabudu yeye peke yake, wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Na atakayetekeleza ibada sampuli hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia peponi. Hii al-adlu ma'a Allah. Al-adlu ma'a nafsi, wewe mwenyewe uadilifu na nafsi yako. Al-adlu ma'a nafsi imo katika hadithi ya Salman al-Farisi na Abi Darda, hadithi maarufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, alifungamanisha udugu kati ya masahaba. Katika kufungamanisha udugu ikatokea Salman al-Farisi ambaye ni Mfursi, ametoka maeneo ya Iran. Mtume akamfungamanisha udugu na Abu Darda. Ni udugu ambao mwanzo mwanzo ulipowekwa watu walikuwa wakirithiana. Kisha Mwenyezi Mungu akaja akasema, wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhi, ikawa watu warithiana kwa urahim, hawarithiani kwa ukhuwa. Salman al-Farisi siku moja akaenda kumtembelea Abu Darda. Akifika akamkuta mke wa Abu Darda amevaa nguo matambara matambara. Namna alivyoketi ameketi matimtimu, manake hajielewi. Akamuuliza, mbona umejiweka hivi na wewe ni mke wa rafiki yangu? Akamwambia Salman, mke wa Abu Darda amwambia Salman, amwambia niko hivi kwa sababu rafiki yako hataki dunia, hata kwamba mimi ni mkewe pia hajui. Kwa hivyo nikijipamba ni Wakati huo Abu Darda ametoka, hayuko nyumbani. Aliporudi Abu Darda, ilipofika jioni, wakaweka chakula wakala. Baada ya kumaliza kula, Abu Darda akasimama yataka kuswali. Salman al-Farisi akamwambia, la, nenda ukalale kwanza na mke wako. Wakalala, akaamka katikati ya usiku ataka kuswali, akamwambia la, kalale tena. Mpaka ilipofika mwisho mwisho wa usiku, Salman al-Farisi akaenda akamwamsha Abu Darda, akamwambia sasa inuka tuswali. Wakaswali mpaka alfajiri. Asubuhi ilipopambazuka, Abu Darda amwambia mimi nimefunga. Akamwambia la, leo utakula. Wakala na usiku kawa vile vile. Kisha akamwambia maneno mwisho kabisa, akamwambia inna lirabbika alayka haqqan wa lijasadika alayka haqqan, katika riwaya nyingine wa linafsika alayka haqqan wa liahlika alayka haqqan. Mola wako lazima umpe haki yake, umwabudu, na wewe mwenyewe lazima upate haki yako. Kuna wakati wa kupumzika tu, iwe umelala uwe umeketi, lakini wakati huna shughuli na mtu wala hutaki kazi na mtu yoyote, uko nyumbani umeketi wapumzika. Walinafsika alaika haqqan. Mwisho akammalizia akamwambia wali ahlika alaika haqqan, na yule mke pia ana wakati wake, ataka kuzungumza na wewe, ataka kucheka na wewe, ataka mfanye hichi, mshirikiane hili. Hizi zote kila mmoja mpe haki yake. Faati kulla dhi haqqin haqqa, kila mwenye haki mpe haki yake. Wakaondoka pamoja wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad. Walipofika Abu Darda akamweleza Mtume, ya Rasulullah, Salmani amekuja akakuta kadhaa na akaniambia haya maneno. Mtume akamwambia Abu Darda, sadaqa Salman, haya maneno aliyokuambia Salman al-Farisi ni ukweli. Mola ana haki yake, nafsi yako ina haki, na mkeo pia na yeye ana haki. Hii ndio al-adlu ma'a an-nafs. Ndugu zangu, haina maana ya kwamba sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu kila siku kwa ndani ya saumu. Si makosa kufunga. Haina maana kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu kuanzia baada ya Isha umesimama mpaka alfajiri. Ni ibada ya sampuli gani? Haina maana ya kwamba sisi maadamu tumwabudu Mwenyezi Mungu haifai kuketi tukastarehe na vitu vya kidunia. Haina maana ya kwamba maadamu wewe mwabudu Mwenyezi Mungu hufai kwenda bichi kutembea. Ikiwa ni mazingira mazuri, hakuna watu ambao wamevaa nguo za ajabu ajabu, nenda ukatembea, nenda ukaoge. Uislamu haujazuia. Kwa lugha ya leo haina maana ya kwamba sisi maadamu ni Waislamu tumwabudu Mwenyezi Mungu, basi hata kuketi ukaangalia mipira hii tunayoangalia haifai, au pengine wewe kwenda kucheza mpira haifai, au pengine wewe kutoka ukimbia mbio haifai. Mwida yafanyika katika mazingira ambayo kwamba hakuna haramu ndani yake, mtu afanye. Kwa sababu ndugu zangu, tulizungumza wakati fulani kwamba Uislamu ni dini nyepesi, wala Uislamu si dini nzito. Uislamu haukuja kubana bana watu. Uislamu umekuja ukaweka hududi, kisha baada ya hududi fanya uitakalo, lakini ubakie katika daira ya Uislamu, daira ya yale ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wameyataka. Al-adlu ma'a nafs. Haina maana ndugu zangu kwamba maadamu wewe ni Muislamu ule chakula kibaya kibaya. Yaani wewe ukiwekewa chakula kizuri hukitaki, kwa sababu chakula kizuri kitaondosha nini? Takwa. Wewe wataka chakula, wataka vile vyakula vigumu vigumu, vibaya vibaya, kwa sababu ndio takwa yako. La, ndugu zangu, lau una uwezo wa kula vyakula vizuri, kula. Lau una uwezo wa kupeleka magari mazuri, peleka. Lau una uwezo wa kuishi majumba ya ghorofa, ishi. Lau una uwezo wa kufanya kile ambacho watu leo wakifanya katika mambo ya kidunia, mambo ambayo kwamba ni ya starehe, fanya. Usitoke katika misingi ya dini. Al-adlu ma'a nafs, nafsi yako ni lazima uende nayo kiuadilifu. Nafsuka matiyatuka farfuq biha, Nafsi yako ndicho kipando chako. Kwa hivyo kipando hichi, ndugu yangu Muislamu, nenda nacho polepole. Al-adlu ma'a nafsi, al-adlu ma'a ibadillah. Katika adala inayozungumziwa na ulama ni kila mmoja awe na uadilifu kati yake yeye na waja wa Mwenyezi Mungu. Al-adlu ma'a ibadillah, ma'a ibadillah ni watoto wako. Vipi utakuwa mwadilifu kati yako wewe na watoto wako? Al-adlu ma'a ibadillahi, katika ibadillahi ni wakezo. Kwa mtu ambaye kwamba ana zaidi ya mke mmoja, vipi atakuwa mwadilifu yeye na wake zake? Al-adlu ma'a ibadillah ni kuwa mwadilifu mpaka na wale watu ulioteta nao, vipi utakuwa mwadilifu kwao? Uislamu, ndugu zangu, katika mambo ambayo kwamba wazee watakwenda kuhesabiwa nayo siku ya Kiyama, na huenda ikawa ni sababu ya kuadhibiwa kwao, ni kuwabagua watoto, wakawa watoto wengine ni bora kuliko wengine. Na hili ni jambo twalizungumza mara kwa mara. Ndugu zangu Waislamu, mwida Mwenyezi Mungu amekuruzuku watoto, wawe ni wa kike wawe ni wa kiume, watoto wale ni lazima waangaliwe sawa sawa katika malezi, ni lazima waangaliwe sawa sawa katika zawadi wanazopewa. Iwapo katika watoto kuna mtoto ambaye wamuona kwako ni bora, una kitu ambacho wampa yeye bila ya watoto wengine, basi mbele ya Mwenyezi Mungu ni hisabu. Na ndio hadithi maarufu ya An-Nu'man ibn Bashir, asema babangu siku moja alinishika mkono akaenda na mimi mpaka mbele ya Mtume Muhammad, na kando yetu kulikuwa kuna mtumwa. Baba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, shuhudia mimi mtoto wangu huyu nampa zawadi huyu mtumwa. Mtume akamuuliza, una watoto wengine mbali na huyu? Akamwambia Mtume, ninao. Akamuuliza, na hao wengine ushawapa watumwa kama wanavyompa huyu? Akamwambia, la, nampa huyu kwa sababu ndiye kipenzi changu. Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza maswali. Miongoni mwa maswali alimuuliza, atuhibbu an yakunu fil birri laka sawaan, je, wapenda wote wakufanyie wema? Akamwambia Mtume, naam. Mtume akamwambia, basi na zawadi wape wote sawa sawa. Katika riwaya nyingine Mtume alimwambia, fa inni la ashhadu ala jawri. Katika riwaya nyingine Mtume alimwambia, ashhid ghairi, nenda ukamshuhudisha mtu mwingine, namna itakavyokuwa. Lakini utamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataa kushuhudia kitu ambacho ndani yake kuna sampuli fulani ya dhulma kwa watoto wengine. Kwa hivyo ndugu zangu, baba yoyote ambaye katika watoto wake kuna watoto swafi na kuna watoto ghafi, ajue mbele ya Mwenyezi Mungu ni hisabu. Na matatizo makubwa ambayo kwamba yatusumbua, jambo kubwa ambalo sisi mababa litatutia motoni ni tunapoacha mke. Ndugu zangu, huwa twamwacha yeye pamoja na watoto. Yaani watoto nimezaa naye mimi, lakini siku ulipomwandikia mke talaka ukamwambia rudi kwenu, basi ni sawa kwamba ile talaka imemwenea mama na watoto wake. Yaani watoto hutaki kujua wasoma wapi, hutaki kujua wala nini, hutaki kujua wafanya nini, maradhi yao huna habari, kwa kuwa una mke mwingine ya kuzalia watoto, wale waliotangulia hawana habari tena. Ndugu zangu, siku ya Kiyama ni hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu, ni hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Muda watoto wale wamenasibika na wewe, hata wakiishi kwa mama yao, ujue wewe una haki ya kuwaangalia. Hata watoto wale wakenda wapi, lakini maadamu wewe uko hai, basi jukumu la wale watoto larudi katika shingo yako. Ama masala ya kwamba ukiacha umeacha bilkullia, ndugu zangu watukufu, si Uislamu, na mbele ya Mwenyezi Mungu ni hisabu. Na mtu akitaka masala haya asome katika vitabu vya fiqh, katika masala ya hadhana, Asome masala ya annafaka. Zamani mtoto anapoachana babake na mamake, ahkamu huenda namna gani? Hata akiishi kwa mama, baba ana majukumu gani? Akiishi kwa baba, mama ana majukumu gani? Yote haya ni muhimu tuiangalie. An-nafaqa, al-adlu ma'a al-awlad, al-adlu ma'a az-zawjat ni katika mambo ambayo kwamba siku ya Kiyama yatakwenda kutia katika hisabu. Ukamwona mtu ameoa mke wa pili, yule mke wa kwanza kumwacha hataki na kumwangalia hataki. Huyo mwanamke akawa anakwambia mimi mume wangu ana miaka 6 hanijulii, yuko wapi? Yuko Kongowea. Na leo yuko hapa Kisauni. Mimi mume wangu ana miaka 2 hana habari na mimi, ashakuacha? La, hajaniacha. Mwenyewe yuwasema yuwajua kuoa, hajui kuacha. Ni lugha tunazozungumzazo. Lakini ndugu zangu, tunapozungumza lugha hizi za kwamba tunajua kuoa hatujui kuacha, tujue ni majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa binti ya mtu waweza kumkirimu, ishi naye, na kama huwezi kumkirimu mpe talaka, ili mwenyewe aangalie kama atapata mtu mwingine atakayemkirimu amkirimu. Isome Qur'an. Mwenyezi Mungu asema, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-mayl fatadharuha kalmu'allaqa. Mwenyezi Mungu asema katika mambo ambayo ni mazito kuyafanya ni kufanya uadilifu kwa wanawake, haki ya uadilifu. Na uadilifu usiowezekana ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uadilifu wa chakula wawezekana, uadilifu wa kuishi nyumba mzuri wawezekana, uadilifu wa nguo wawezekana, uadilifu wa mapenzi. Hili ni jambo ambalo kwamba ni mzito, kila mmoja yajua. Lakini muangalie Mwenyezi Mungu asema fala tamilu kulla almayl, usilemee upande mmoja kulemea kikamilifu, fatadharuha kalmuallaqa, yule mwingine ukamwacha ni kama aliyetundikwa yupigwa na hewa. Yeye la hiya mutazawaja wala hiya mutallaka, mume hana na talaka pia hajawachwa. Mume ni yule asemaye mimi najua kuoa wala sijui kuacha, mimi kwenye akili yangu kamusi ya neno talaka hakuna, kwa hivyo wewe utaketi sana. Ni majukumu ndugu zangu watukufu wa Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, na hadithi imepokewa na Abu Daud, man kana lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawma alqiyamati wa shiqquhu ma'il, yoyote ambaye atakuwa na wake wawili kisha mmoja akalemea kwa mmoja, mwingine hakumwangalia, siku ya Kiyama atafufuliwa na huu ubavu mmoja umebeteka, umepondokea upande mwingine. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima al-adlu baina zawjat. Wala ndugu zangu, hatujalazimishwa kuoa wake wawili. Kuoa wake wawili si lazima kwamba Mwenyezi Mungu amekupa mke na wataka kuongeza mke mwingine, si faradhi. Ikiwa mtu mwenyewe ameona kwamba uwezo uko sawa, kama hakuna uwezo si desturi wala si mila hii ya kwamba maadamu fulani ana wake wawili, maadamu fulani ana wake watatu, maadamu fulani ana wake wanne, na mimi pia lazima. Hakuna. Na ikiwa utaamua kulifanya hilo, basi hakikisha ile al-adala baina zawjati imepatikana, kwa sababu usiende siku ya Kiyama hali ya kuwa uenda kubeba majukumu. Leo ndugu zangu watukufu Islam, tuzungumza katika msikiti huu, ndani ya swala hii kuna wanawake tele ambao kwamba wazini, kuna wanawake tele ambao wamepata waume wataka kuwaoa, kuna wanawake tele ambao kimaisha wamechoshea. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliolewa na mume hataki kumwangalia na kumwacha hataki kumwacha. Mtume Muhammad yasema hivi sallallahu alaihi wasallam, inna nikaha riqqun, an-nikahu riqqun, ndoa ni utumwa. Yule binti yako wakati wa mtoa wampa mtu, ujue ni mtumwa yuenda kule. Si mtumwa kwa maana ya kudharauliwa, lakini Na kule ajue lazima afuate amri za kule, ni lazima afuate mambo ya kule. Akiambiwa keti lazima aketi, akiambiwa simama lazima asimame. Mtume asema, angalieni nyinyi mababa, binti yako wamfanya mtumwa wa nani? Bwana mmoja alikuja kwa Al-Hasan al-Basri akamwambia Al-Hasan al-Basri, binti yangu ameingiliwa na watu wawili na wote wawili nawapenda, nimedangana, sijui kati ya hao watu wawili nimpe nani binti yangu. Al-Hasan al-Basri akamwambia, angalia kati ya hao wawili ni nani ambaye amuogopa zaidi Mwenyezi Mungu, huyo mpe binti yako. Yule bwana akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu akimpenda ataishi naye, asipompenda hatomdhulumu. Huu ndio Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, al-adlu baina zawjat, kufanya uadilifu kati ya wake ni jambo ambalo kwamba ni msingi katika Uislamu, na siku ya Kiyama kuna wengi tutakapokwenda kusimamishwa tuhisabiwe mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutosimamia mambo kama haya. Tumefika mahali kila mtu yuwaona kuishi na wake wawili ni kama ni ada, wengine waona kuishi na wake wawili watatu ni kama ni fashion. Kwa hivyo kila mmoja atakamuonyesha mwenzake kwamba mimi katika fashion hii nimefika mahali gani. Ndugu zangu, tumalizie nukta ya mwisho katika Ijumaa yetu, al-adlu hatta ma'a al-a'da. Uislamu watufundisha hata ule usiyempenda pia kuwa muadilifu na yeye. Itatokea mtu humpendi, itatokea mtu wamuona kuwa hafai, lakini kumuona kuwa haifai haijakuwa ni kibali cha wewe kumdhulumu yeye. Mwenyezi Mungu asema, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, chuki zenu kuwachukia watu wengine zisiwapelekee mpaka mkashindwa kuwafanya uadilifu. Hunipendi mimi au mimi sikupendi wewe, lakini linapokuja jambo la uadilifu ni lazima usimame na upande wa uadilifu, hata kama uadilifu ule utakuwa wanifeva mimi ambaye kwamba hunipendi. Huu ndio Uislamu ndugu zangu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu ta'ala wajhahu wa radiyallahu anhu, kisa maarufu, wakati alipopotelewa na dir'i yake, dir'i imeibiwa na Yahudi. Sayyidina Ali katika kutembea tembea sokoni akaiona dir'i yake yauzwa na yule yule Yahudi. Sayyidina Ali akamwambia, dir'i ni yangu. Yahudi amwambia, la, dir'i si yako, ni yangu. Kesi yapelekwa kwa nani? Yapelekwa kwa Shuraih al-Qadhi. Sayyidina Ali wakati huo ndiye Amirul Mu'minin. Shuraih al-Qadhi ni kama leo kusema ndiye jaji mkuu. Jaji mkuu huyu amewekwa na Sayyidina Ali. Kwa hivyo kotini anayekwenda kutoa hukumu ni mtu ambaye kwamba amewekwa na yule aliyekuja kushtaki. Kwa lugha ya leo tutasema nini? Tutasema bila shaka lazima amsaidie nani? Sayyidina Ali, kwa sababu ndiye aliyemwandika kazi, la kwanza. Pili, kwa sababu huyu anayeteta naye ni Yahudi, si Muislamu kamwe. Lakini angalia uadilifu wa Kiislamu, pamoja na kwamba watu hawa ni maadui Mayahudi. Sayyidina Ali aambiwa, ikiwa dir'i ni yako lete ushahidi. Na katika sheria ya Kiislamu watu wakiteta chochote na hakuna ushahidi, yule ambaye kwamba kiko mikononi mwake huwa ni chake. Hichi kishali akija mtu akisema kwamba ni chake na hana ushahidi, maadamu kiko hapa kwangu huwa ni changu, kwa sababu kama ni chako kintokaje kwako kikafika kwangu? Kwa hivyo Sayyidina Ali aambiwa, kama dir'i ni yako itolee ushahidi, lete ushahidi. Kama huna ushahidi, dir'i ya huyu Yahudi. Sayyidina Ali asema, shahidi wangu wa kwanza ni watoto wangu Hassan na Hussein. Shahidi wangu wa pili ni mtumishi wangu, ndiye atakayetolea ushahidi. Shuraih amwambia Sayyidina Ali hivi, al-adala hatta ma'a al-a'da, amwambia mimi sikubali ushahidi wa mtoto kwa babake, kwa sababu lazima mtoto atamsaidia nani? Atamsaidia baba. Wala mimi sikubali ushahidi Wa mtumishi kwa bosi wake, kwa sababu lazima mtumishi atatoa ushahidi wa kumtetea nani? Bosi wake. Nataka uniletee ushahidi mwingine. Sayyidina Ali ambaye sina ushahidi, ambie kama una ushahidi, hii dir'i Yahudi ni yako, chukua uende. Sayyidina Ali watoka hana kitu, haki ni yake na imepotea, hana ushahidi. Huu ndio Uislamu. Yahudi yeye mwenyewe akamwambia Shuraihi, la, mimi ndio nilioiba, si yangu, na ikiwa Uislamu ni huu, mimi nashuhudia kwamba mimi nataka niwe Muislamu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sayyidina Ali amwambia, na maadamu umesilimu na mimi nimekupa zawadi yako, chukua. Huu ndio Uislamu. Haina maana ya kwamba maadamu mtu humpendi tayari yule mtu mdhulumu. La, Uislamu hakuna hayo ndugu zangu. Na ukisoma katika mambo ya vita utaona vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamrisha uadilifu hata kwa wasiokuwa Waislamu. Bali ukisoma kwenye Qur'an, katika Qur'an ndugu zangu, kuna watu ambao kwamba ni wapotevu, wamezungumza maneno ya hikma na Mwenyezi Mungu ameyathibitisha ndani ya Qur'an. Wewe msome Balqis, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adilla. Haya ni maneno ya Balqis, lakini kwa kuwa ni maneno ya hikma, na wakati huo Balqisi hajasilimu, kwa kuwa ni neno la hikma, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema wakadhalika yafalun. Mufassirina wasema neno wakadhalika yafalun ni neno Mwenyezi Mungu amelisema kusadikisha maneno ya Balqis, mwanamke ambaye kipindi hicho si Muislamu. Huu ndio Uislamu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, namalizia na maneno ya Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam. Alisema hivi, inna Allaha yuqimu ad-dawlata al-kafirata al-adila wala yuqimu ad-dawlata al-muslimata adh-dhalima. Dola, nchi inayoongozwa na kafiri, ikiwa kafiri yule ni muadilifu, Mwenyezi Mungu dola ile huipa nguvu. Si kwa sababu kwamba kiongozi ni kafiri, kwa sababu kiongozi yule ni mwadilifu. Lakini dola itakayotawaliwa na Muislamu, maadamu Muislamu yule kazi yake ni kudhulumu, dola ile haitoendelea. Si kwa sababu aliyetawali ni Muislamu, ni kwa sababu yadhulumu watu. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe ni katika watu wenye kufanya uadilifu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.